Daktari Doreen Lugaliki ambaye alikuwa akihudumia wagonjwa wa korona, mhudumu mwingine wa afya ameripotiwa kuwa katika hali mahututi, huku Wizara ya Afya ikionya kuwa huenda hospitali zote zikafurika wagonjwa wa korona hivi karibuni. Haya yamesemwa hii leo katika hotuba ya kila siku ya maambukizi ya korona ambapo visa 278 vimeripotiwa kutoka nchini ama kutokea chini ya saa 24. Hotuba ya leo ilifanywa katika kaunti ya Kwale. Mwanahabari wetu Tobias Chanji na ripoti zaidi.
Ilikuwa ni siku ya tatu ya ziara ya afya katika eneo la Pwani, na baada ya kuzuru kaunti za Mombasa na Kilifi kutathmini jinsi zilivyojipanga kukabili mlipuko wa korona, zamu sasa ikabisha katika kaunti ya Kwale. Ujumbe wa kusikitisha ukiwa kuwa kuna mhudumu mmoja wa afya aliye katika hali mahututi. Hii inakujia siku moja tu baada ya taaluma ya udaktari kumpoteza Daktari Doreen Lugaliki, huku takriban wahudumu 300 wa afya wakiwa washaambukizwa virusi vya korona.
Yes, I'm aware of one healthcare worker who is now critically ill, but the doctors and the nurses are doing everything possible, and we hope we'll have a good outcome. Going further, as the numbers rise, of course, the number of healthcare workers that will be exposed will equally rise.
Na sasa serikali imeonya kuwa huenda vituo vya afya vikaanza kufurikwa na wagonjwa baada ya idadi ya leo kuwa 278.
278 people have tested positive for the virus, bringing the total number of cases in the country to 9,726. And this has been from a sample size of 1,403 that has been ran over the last 24 hours, raising the total number of samples conducted so far in the country to 207,987.
Kaunti ya Kwale ni mojawapo ya kaunti ambazo zimejizatiti kusambaratisha maenezi ya virusi vya korona. Kwa sasa vituo vya kuwatenga wagonjwa vipo tupu baada ya takriban wagonjwa 139 kupona na kuruhusiwa kuondoka.
Yafanya yote, lakini bado, na ndio maana nataka kuwahakikishia kwamba tutaendelea kuweka mikakati zaidi ili kuhakikisha maambukizi yanazidi kurudi chini.
Na huku Kwale ikipakana na taifa jirani la Tanzania, Mvurya anasema kuwa raia wa Tanzania wanaopatikana na virusi hivi hawaruhusiwi kuingia nchini.
Lakini sasa tuna zingine ambazo sizo halali na ndizo nyingi ambazo watu hupenya penya kule. Tulizitambua pia kuanzia Vanga, Jasini, sehemu ya Godo kule mpakani, kushirikiana na kitengo ya security.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na kwenye hali inayotishia mikakati ya